Kukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Leo tunaanza somo jipya linalosema Mwana wa Nuru. Kwa hiyo ninaamini uko tayari kabisa kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kukushirikisha. Lakini kukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba mwenye haki anatakiwa kuishi maisha yake ya kila siku kwa imani, na kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tunaambiwa hivyo katika Warumi 1:17 na Waebrania 11:6. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho ya kila siku. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana mbali ya kuwa kwa njia ya redio, lakini pia yanapatikana katika YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia usisahau kusubscribe, na ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele pia ili uweze kupata alert kila somo jipya linapowekwa. Lakini pia utakapoangalia video yoyote usisahau kulike na kushare kwa wengine. Kwa kufanya hivyo unasababisha injili iendelee kutanuka, kweli ya Kristo iendelee kufikia watu wengi zaidi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi yanapatikana katika podcast. Tuna Google Podcast, tuna Apple Podcast, lakini pia kwenye Spotify tunapatikana na jina ni Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo ukienda mule basi utaweza kupata mafundisho sio tu haya yanayoendelea, lakini mafundisho mengi kabisa ya huko nyuma. Na hivyo unaweza ukapakua, unaweza ukadownload, ukasikiliza offline. Kumbuka mafundisho yetu MB zake ni ndogo sana, ni takriban MB 11. Kwa hiyo kama ungependa kupata kwa njia ya sauti unaweza kufanya hivyo, lakini pia kama ungependa basi ufikiwe moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi, tunatuma mafundisho pia kwa njia ya WhatsApp. Kuna WhatsApp pamoja na Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma tu ujumbe mfupi ukasema niunge, nawe utaunganishwa. Kwa hiyo kama ungependa kuungwa kwenye grupu la WhatsApp la Mwanafunzi wa Kristo, basi tuma ujumbe mfupi tu katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaungwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii kabisa, ukisikiliza, ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, ukifundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Hongera sana rafiki kwa kuthibitisha kwamba ni mwanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya mafundisho ya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukishiriki, umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi kwa fedha yako umeamua kuhakikisha unadhihirisha upendo wako kwa Kristo kwa kuhakikisha unalipia gharama za injili kwa njia ya redio ili wengine waweze kufikiwa. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Maisha ya watu yanabadilishwa kwa sababu ya upendo wako wewe. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Tunaanza somo jipya leo, somo linaloitwa MWANA WA NURU. Mwana wa Nuru. Ninaamini ni somo ambalo ni la muhimu kabisa, somo ambalo ukilisikiliza nitakushauri sio tu kwamba uweze kupakua, uweze kusikiliza tena na tena na tena offline, lakini pia watumie na watu wengine, hamasisha na watu wengine wasikilize. Kumbuka unavyowatumia watu wengine kusikiliza, wape angalizo, waambie kwamba haya mafundisho ni tofauti na mafundisho ambayo umeyazoea. Mwanzo yatakupa shida kidogo kuyaelewa, lakini hebu sikiliza mfululizo kama siku 3, alafu utaweza kuconnect, alafu utaanza kuonja utamu na kuruhusu Roho wa Kristo aweze kubadilisha maisha yako. Moja kwa moja twende kwenye Yohana mlango wa 12 mstari wa 35 hadi wa 36. Yohana 12:35 hadi 36. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. 36. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema maadamu mnayo nuru, muiamini hiyo nuru ili muweze kuwa wana wa nuru. Okay, nuru nani? Nuru nani? Tunafahamu nuru ni Kristo.
Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Kwa hiyo ukiangalia kwenye Yohana mlango wa 8 mstari ule wa 12, Yohana 8:12, Bwana Yesu anasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa anaposema iaminini nuru, maana yake ni kwamba anazungumza kwamba niaminini mimi. Unapomwamini Yesu Kristo, basi wewe unakuwa mwana wa nuru. Kwa kila mtu ambaye imani yake imejikita kwa Yesu Kristo, kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, huyu mtu anaenenda katika nuru. Sasa tunaamini nini kuhusu Yesu Kristo? Tunatakiwa kuamini nini kuhusu Yesu Kristo? Tunatakiwa kuamini walau mambo mawili makubwa. Mambo ambayo umekuwa ukinisikia kila ninapomaliza kipindi lazima niyaseme kwamba Yesu ni Kristo na Bwana. Kwa hiyo nataka tukaangalie sehemu mbili haraka haraka, alafu mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo anasema iaminini nuru, ukiamini nuru utakuwa mwana wa nuru. Na Yohana 8:12 anasema Bwana Yesu anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo Yesu anasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tunatakiwa tuamini nini? Tunatakiwa kuamini mambo mawili. Kitu cha kwanza, twende kwenye Yohana 21. Tunataka tuamini nini kuhusu Yesu? Ndio kitu ambacho nakisema. Yohana mlango wa 20, sorry, mlango wa 20 mstari ule wa 30 hadi 31. Yohana 20:30 hadi 31. Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. 31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukiamini kuhusu Yesu Kristo, kuhusu Yesu tunatakiwa tuamini kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu, yeye ndiye Kristo. Tuko sawa? Tunatakiwa tuamini nini? Tunatakiwa tuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na anasema tunavyoamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, basi tunapata uzima. Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo. Kumbuka kule kwenye Yohana 8:12 alikuwa amesema hivi, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Anapozungumzia Yesu, anamzungumzia Bwana Yesu, anamzungumzia kama mwanadamu, nafasi yake. Si ukiona kwenye Biblia ameanza kuzungumzia Kristo, jua anasisitiza uwana wa Mungu. Kwa maana Yesu anazungumzia uwana wake, uungu wake. Ukiona anazungumzia Yesu, ameanza na jina la Yesu, maana yake ni ama Yesu peke yake anazungumzia, kwa mfano kama kwenye Yohana 8:12, maana yake ni kwamba anasisitiza ubinadamu wake. Tuko sawa sawa? Kwa anasema huyu Yesu wa Nazareti, ukimwamini huyu Yesu wa Nazareti, basi wewe kwamba yeye ndiye nuru na wewe utakuwa mwana wa nuru. Kwa hiyo tulipokuwa tunaangalia hapa kwenye Yohana 20, ama ngoja nikurudishe tena kuna Yohana 12:36, alafu tutarudi kule Yohana 12:36. Najua nasema mwalimu mbona anatuzungusha zungusha, usijali, usiogope, relax. Nataka nikuonyeshe kitu. Angalia ule mstari wa 35, anasema basi Yesu. Unaona amezungumza Yesu, hajasema Yesu Kristo wala hajasema Kristo wala hajasema, anasema basi Yesu akawaambia, nuru ingalimo pamoja nami muda kidogo. Mstari wa 35, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui anakwenda. 36, maadamu mnayo nuru, na tunafahamu sasa hivi nuru ni Yesu, iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Kwa tuamini nini kuhusu huyu nuru? Tuamini nini kuhusu Yesu? Ndio tukaenda sasa kwenye Yohana 12, Yohana 20 mstari ule wa 31. Yohana 20 mstari ule wa 31, ambapo anatuambia lakini hizi zimeandikwa ili, ama ngoja nianze 30 31. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini nini? Kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, muwe na uzima kwa jina lake. Unakumbuka hii inafanana na nini? Inafanana na kwenye Injili ya Yohana, mlango ule wa kwanza. Tutarudi tena hapa na kuzungusha kweli kweli, kama hujazoea kusoma Biblia, shughuli hapa. Yohana 1:11 Anasema alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa anasema, alafu anasema naye neno, kumbuka, okay, tufanye hivi, ngoja tuanze ule mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake nani? Neno, ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tunakwenda sawa sawa. Okay, anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Yeye nuru, si ndio? Anasema huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Naye neno ambaye ni nuru, ambaye ni uzima, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote, nani? Utimilifu wake nani? Kristo. Sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia inatueleza kabisa kwamba kila amwaminie Yesu, kwamba Yesu ndiye nuru, basi huyu anazaliwa na Mungu, naye anakuwa mwana wa Mungu, kwa lugha nyingine mwana wa nuru. Tunakwenda sawa sawa? Kwa lugha nyingine mwana wa nuru. Angalia ule mstari wa, nirudi wa 11 tena. Mstari wa 11, anasema hivi: alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anasema sisi tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Sisi ambao tunaliamini jina la Yesu tumefanywa kuwa watoto wa Mungu. Sijui kama unanipata rafiki kitu ambacho nazungumza. Naomba nisome kwenye tafsiri ya neno huu mstari wa 13. Biblia tafsiri ya neno anasema hawa ndio wasiozaliwa kwa damu, wala kwa mapenzi ya mwili, au kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe ambao tunamwamini Yesu Kristo tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Mungu mwenyewe kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa upendo wake mwenyewe, kwa mapenzi yake makuu ametuzaa mara ya pili, tumezaliwa mara ya pili. Kwa mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo, ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake ni kwamba chimbuko lake, genesis yake, mwanzo wake ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na umezaliwa sio kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Big deal. You see, kuna watu wamezaliwa kwa bahati mbaya. Jamaa alitoka kwenye pombe zake akavuta bangi akaenda akambaka mwanamke, alafu mtoto akazaliwa. Mtoto amezaliwa kutokana na wazazi walibakana. You see, mwingine anasema wewe ni bahati mbaya, tulikuwa tumepanga kuishia mtoto wa kwanza lakini mmefyatuka mkatokeza. Kwa hiyo wewe ya. Mwingine anasema mimi nitaka kutupa chooni, baba yangu mama yangu akanikataza, si kwamba mimi sikutaka wewe. Sisi tumezaliwa mara ya pili kwa mapenzi ya Mungu, kwa kupenda kwake mwenyewe. Mungu ambaye ni baba yetu ndiye ametuzaa kwa mapenzi yake. Anasema wewe haujatokana na mapenzi ya mtu, wewe haujatokana na mapenzi ya mtu. Angalia ule mstari wa 13 tena. Hawa ndio wasiozaliwa kwa damu, wala kwa mapenzi ya mwili au kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa nini? Ungekuwa umezaliwa kwa damu, unajua maana yake nini?
Unapata dhambi, unakuwa una dhambi. Come on, come on, come on, come on. You see? Ndio maana hata Yesu kuzaliwa kwake hakuzaliwa kwa damu. Maana yake kwa ni mbegu isiyoharibika iliyotoka juu mbinguni, ambalo ni neno la Mungu. Naye neno akafanyika mwili. Kama ambavyo Yesu alifanyika mwili, na wewe nao ulipomwamini Yesu Kristo, ulipompokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu kwa mapenzi yake makuu akakuzaa. Maana yake ulipomwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ulipokea mbegu. Wakikoja kakuonyesha kitu. Tende kwenye sasa ni utangulizi tu, na niko kila mahali lakini sio mbaya. Twende kwenye Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23. Anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Anasema mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Na ukisoma neno hili mbegu kwenye lugha ya Kigiriki ama Kiyunani, anasema sperma, ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunapata neno sperm, ambayo kwa kibinadamu, maana yake kwenye lugha ya Kiswahili tungesema kwamba mbegu ya kiume, mbegu ya mwanaume. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu ya Mungu, mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lidumulo hata milele, mbegu isiyoharibika. Si mimi na wewe tulivyozaliwa mara ya pili tumezaliwa na mbegu isiyoharibika. Si wewe sio wa kawaida, na umezaliwa hivyo kwa mapenzi ya Mungu. Unafahamu baba na mama ama mwanaume na mwanamke wanapokuwa kwenye mapenzi, then mwisho wa siku kinachotokea nini? Mtoto anazaliwa. Kwa sababu gani? Mwanaume anaachilia mbegu, mbegu inakutana na yai la mwanamke, then mtoto anatokeza. Na mtoto anakuwa ni tunda la ule upendo ama yale mapenzi ambayo yalifanyika. Kwa hiyo Mungu naye kwa mapenzi yake makuu, kwa mapenzi yake makuu, kupitia katika moyo wako akapanda neno lake ambalo ni mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo hata milele, then ukazaliwa mara ya pili. Na kwa maana hiyo sasa hivi wewe ni mwana wa Mungu, na umekuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya kuliamini jina la Yesu. Kumbuka anasema ukiamini nuru unakuwa mwana wa nuru. Kwa hiyo tukawa tunaamini nini? Ngoja turudi pale, maana naona nimerefusha sana, sio mbaya. Kwa hiyo tukaona Yohana anasema kwamba habari hizi zimeandikwa, Yohana 20 mstari ule wa 30 na 31. Anasema habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na kwa kuamini nini? Kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, basi mnapata uzima kwa jina lake. Lakini pia tumeona kwenye Yohana 1:11 kwamba tukiliamini jina la Yesu tunakuwa wana wa Mungu, tunapata haki ya kuwa wana. Kwa hiyo unapoamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, kwamba yeye ndiye aliyetumwa na Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unazaliwa mara ya pili. Na unapozaliwa mara ya pili maana yake nini? Unazaliwa na mbegu isiyoharibika ambayo ni uzima. Kwa hiyo unazaliwa katika uzima. Sijui tunakuwa sawa. Unasema sasa okay, nimekuwa mwana wa Mungu, hiyo mwalimu naelewa, lakini ulianza ukasema kwamba ni mwana wa nuru. Yeah. Tena nikakuonyeshe kitu. Tena waraka kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5. Leo ni utangulizi tu lakini itaenda vizuri. Anasema waraka kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5. Anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Kwa kama mimi na wewe tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ndiye Kristo, ama kumwamini Yesu kuwa ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kupitia jina lake tukazaliwa mara ya pili na neno la Mungu, mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele. Kwa hiyo Mungu ni baba yako, Mungu ni baba yangu mimi, na Mungu ni nuru. Kwa hiyo automatically mimi na wewe tunakuwa wana wa nuru. Na anasema kwamba, angalia mstari wa 5, anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake. Nini? Mzee Yohana anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kutoka kwa Yesu ama neno, kwamba, na anasema na tunaihubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Kwa hiyo rafiki, na wewe ni nuru, hakuna giza lolote ndani yako. Si wewe ni nuru, hamna giza lolote ndani yako. Sijui kama unajua hilo. Okay, wengine hamuelewi. Si zamani, si kabla ya wewe kuzaliwa mara ya pili rafiki, wewe ulikuwa giza. Okay, ngoja nikuonyeshe kama uamini. Tena Waefeso 5. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 8. Angalia Waefeso 5:8 Paulo anavyosema. Anasema kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Kwa anasema zamani ninyi mlikuwa giza, lakini sasa mmekuwa nuru. Umekuwaje nuru? Umekuwa nuru baada ya kumwamini Yesu Kristo, baada ya kuamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Sasa nasisitiza hili, unaweza ukadhania kama ni jambo jepesi, lakini sio jepesi. Kuna watu wanaamini kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wanakataa, wanapinga katu katu. Na wakikusikia unasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa lugha nyingine unaposema Yesu ni Kristo, maana yake unazungumzia ni mwana wa Mungu, wanasema unakufuru. Na in fact ungekuwa umeenda kwenye maeneo yao ambayo wana uhuru, wana sheria zao zinazotawala wanavyoamini, unapigwa mawe, wanakuua kwa sababu unakufuru. Kwa hiyo sio jambo dogo Mkristo. Wewe leo unaweza kusema Yesu ni mwana wa Mungu, ama unavokaa unaomba sema Baba katika jina la Yesu Kristo, maana yake ni kwamba wewe unataka kuleta shida. Okay, ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia tu yenyewe jinsi ambavyo Yesu alivyojihusisha na kwamba ni mwana wa Mungu alafu ilivyoleta shida. Tuende kwenye Yohana. Nianze wapi sasa? Twende Yohana, tutasoma sehemu mbili haraka haraka itaruhusu. Yohana mlango wa 5, alafu nianze mstari ule wa 10 na ngapi? Wa 17 nadhani. Anasema hivi, wamemuuliza kwa nini anafanya uponyaji siku ya Sabato. Ama nianze 16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato, kwamba alimponya yule jamaa aliyekuwa katika kiwete yule. 17, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Kwa hiyo unaposema kwamba Mungu ni baba, unaposema baba katika jina la Yesu Kristo, kwa hawa watu ambao wanakataa, wanasema kwamba Mungu hajawahi kuwa na mtoto, wakikusikia wanapata kiu na shauku ya kukuua. Angalia Wayahudi walivyotaka kufanya hapa. Anasema nini? Kwa sababu wewe wajifanya kuwa Mungu. Twende kwenye Yohana mlango wa 10. Yohana mlango wa 10 alafu mstari ule wa 30. Yohana 10 mstari wa 30. Ama nianze no, ngoja tuanze mstari wa 28. Yohana 10 tuanze 27 mpaka tuanze 27 na kuendelea. Tutasoma mistari michache pale mpaka 32. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba yangu tu mmoja. 31. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? 33. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwao unaposema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, unaposema kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, unakufuru. Kwa nini? Kwa sababu unamfanya Yesu kuwa sawa na Mungu. Na kati ya mijadala mingi na kuwepo katika mihadhara ni hiyo kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, ni nabii. Yes, Yesu ni nabii, sawa, lakini mwana wa Mungu mke wa Mungu ni nani? As if kana kwamba Mungu akitaka kuumba lazima afanye ngono. Huo ni ufinyu wa kufikiri tu. Kwani Adamu, mama yake na Adamu alikuwa ni nani pale bustani ya Eden? Mungu alimfinyanga akamuumba kutoka kwenye udongo. Kama aliweza kumfinyanga Adamu kutoka kwenye udongo, anashindwa nini kufinyanga mtu kwenye tumbo? Anashindwa nini kutengeneza mtu ndani ya moyo? Na shida ni kwamba muda umetuishia. Sasa kama ungependa kuzaliwa mara ya pili, kwamba uwe mwana wa nuru, hatua ya kwanza nimekuonyesha hapa ni kumwamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo leo hii nataka ufanye maombi yafuatayo. Toka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu wa Nazareth ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu.
Rafika, umefanya maombi mafupi kabisa, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kukutunza na kuhifadhi mpaka siku ile ya Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Fikini na.